Nini ni mission yako? Nini ni vision yako? Sulemani mission yake kubwa ilikuwa ni kujenga hekalu, na hii ndiyo kazi ambayo baba yake alimwachia kuifanya. Na Sulemani kila kitu alichokuwa nacho ilikuwa ni kwa ajili ya kuaccomplish hii mission, ni kwa ajili ya kuaccomplish hii vision. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu ya kawaida lazima tuwe na mission na vision. Vision ya wewe kuwepo hapa duniani ni vision gani? Sulemani vision ambayo alipewa na baba yake ni kujenga hekalu, na mission yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hii vision inakamilika kama ambavyo baba yake alikuwa ameliona hilo hekalu. Na Sulemani aliikamilisha hii vision na kwa ukubwa zaidi kuliko hata ambavyo baba yake alikuwa anawaza. Ni kwa sababu alijua yupo kwa ajili ya kutekeleza hilo jambo. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni watu ambao kila jambo tunalirukia, kila jambo tunataka kulifanya, hatuko focused kwenye vision. Ni lazima mtu yoyote ambaye anataka kufanikiwa awe na malengo, awe na focus kwamba kuna kitu fulani ambacho anataka kukifanya. Sulemani alifanikiwa kwa sababu alifocus kwenye vision hiyo ya kujenga hekalu, na akajenga hekalu ambalo lilishangaza dunia na kuwafanya watu wengi kupenda kwenda Israeli kulitazama, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana vision, lakini vile vile alikuwa na mission. Ni kitu gani ambacho Mungu amekuleta kukifanya duniani? Stiki kwenye hicho kitu, kifanye. Hakikisha kwamba talanta zako zote, karama zako zote unazielekeza katika kutekeleza hilo jambo ambalo Mungu amekuweka duniani kulifanya. Ndivyo Sulemani alivyofanya. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo tunajifunza kwa Sulemani. Hakuwa na plan B, hakuwa na mambo mengi, lakini alifocus kwenye jambo lile ambalo Mungu alimuita kulifanya, nalo ni kujenga hekalu la kuabudia.